Musa njia zako, Israeli matendo yako.
Israeli wote. Wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe mfalme, nitayatii.
Wewe ndiwe fungu langu, nitayatii maneno yako.
Ulimjulisha Musa,
Ulimjulisha Musa njia zako, Israeli matendo yako.
Israeli wote. Wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe mfalme, nitayatii.
Wewe ndiwe fungu langu, nitayatii maneno yako.
Wewe ni mfalme mwema,
Mfalme wa utukufu ni wewe
ni wewe, ni wewe, wewe ni mfalme mwema, mfalme mwema, ni wewe Baba.
Bwana, Mfalme wa utukufu ni wewe Bwana.
Tukuinue.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe.
Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe Mungu wetu?
Mtakatifu, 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 mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe.
Umestahili Baba, umestahili sifa za midomo yetu, umestahili kuinuliwa. Tunakuabudu, tunakuabudu Jehova, tunakuabudu Baba, unastahili kuabudiwa. Acha tukuabudu, acha tukuinue. Nani kama Bwana?
Yebona imaraboba raibandarabo ya mama mama raibobobo yekemanda raibababa sheke rekamanda raibababa sheke rika mama masaya rebosaya.
Nani kama wewe Jehova? Hakuna kama wewe. Ikaraborasika arikariaborasika. Peke yako ni Mungu, peke yako ni Baba, peke yako umestahili.
Mungu, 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 Mungu mkuu, Mungu mkuu ni wewe, mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu.
Oh Yesu, oh Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme wa utukufu, umestahili peke yako utukufu.
Utukufu wako umeijaza hema, utukufu Bwana, umetukuzwa, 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 umetukuzwa.
Yesu, oh Yesu, nani kama wewe?
Peke yako Bwana, peke yako Bwana, peke yako Bwana.
Nani kama wewe? Hatuna kama wewe Yesu, hatuna kama wewe Yesu.
Ai kamando rikamandarabosaya raibasheke rikoraba rikamanda.
Oh Yesu, oh Baba, ikarabora ikarabora sika.
Ni wewe mfalme, mfalme wa utukufu, Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu, unaonekana, unaonekana, unajidhihirisha. Ni wewe, unajitofautisha na miungu wengine, unajitofautisha na nguvu zingine. Nani kama wewe? Nani kama wewe Baba yangu? Nani kama wewe Baba yangu, mfalme wa utukufu? Wewe ni mfalme mwema. Wafalme wengine wanatesa, wafalme wengine wanaumiza. Wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mfalme wa amani, unayewabeba watu wako katika mbawa zako, unayewabeba watu wako katika mbawa zako.
Yandara boko ya bazandara baba. Yandara mama mama mama. Yitara baba baba baba. Yamashaka ya mama mama. Tupo katika uwepo wa Mungu. Kila moja jisalimishe katika uwepo wa Mungu. Kila moja abudu katika uwepo wa Mungu. Kila moja mimina moyo wako uweponi mwa Bwana. Kila moja kaa kwenye uvuli wa Mwenyezi. Kila moja kaa katika uvuli wa Mwenyezi, maana utukufu wa Mwenyezi umetufunika mahali hapa. Utukufu wa Mungu mkuu aliyeumba mbingu na nchi umetufunika mahali hapa. Kila moja omba kwa lugha, nena kwa lugha, mpe nafasi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko kwa wingi. Roho Mtakatifu amemwagika kwa wingi. Kila moja ogelea katika uwepo wa Roho Mtakatifu, ogelea katika mito ya Roho Mtakatifu, ogelea katika mito ya Roho Mtakatifu. Ya mashaka ya baba ya mandara baba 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 ya mandara mosaka ya baba yitara mama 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 yitara baba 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 yitara baba baba baba. Ninajua Mungu anapokuja yako mambo yanaambatana naye. Mungu anapotembea, Mungu anaposhuka katika mkutano, miujiza inaambatana naye, uponyaji unaambatana naye, baraka inaambatana naye, faraja inaambatana naye, uponyaji wa nafsi unaambatana naye. Mungu anapotembea katikati ya mkutano, uvuli wa uwepo wake unahudumu. Mungu anapoingia katikati ya watu wake, nguvu zake zinahudumu, nguvu zake zinahudumu. Na sasa nguvu za Mungu zinahudumu, nguvu za Mungu zinahudumu. Watu najua wanapona, watu wanagangwa. Mungu anapotembea katikati ya watu wake, watu husikia sauti yake. Mungu hunena, Mungu hutoa majibu, hujibu maswali yasiyokuwa na majibu. Ya karama ya karabababa. Mungu asikupite leo.
Mungu asikupite leo, uponyaji usikupite leo, uponyaji usikupite leo. Watu wanapopona, Mungu anapoponya, na wewe uguswe pale ulipo. Mungu anapohuisha nafsi zilizochoka, na wewe usipitwe hapo ulipo. Ndiyo nguvu ya uwepo wa Mungu unapokuwepo, ndizo kazi zinazotendeka. Isaya anasema, mwaka aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana, nalijikuta uweponi mwa Mungu, nikamwona Mungu, nikamwona Mungu, miguu yake, vazi lake limejaza hekalu, nikamwona Mungu, nikamwona Mungu. Isaya akamwona Mungu, hakubakia kama alivyokuwa. Watu wakimwona Mungu, wenye dhambi wanatubu, maisha yanabadilika. Isaya akasema, nimepokea uzima na uponyaji. Nilikuwa na midomo michafu, lakini sasa nimepona kwa sababu uwepo wa Mungu. Uwepo uko hapa. Uwepo wa Mungu umejaa katika nyumba. Uwepo wa Mungu umejaa katika nyumba. Yakarabababa. Uwepo wa Mungu ulikuja kwenye hema, wazee 70 wakatabiri. Uwepo wa Mungu ukitokea, jambo jipya hutokea. Waliokuwa hawana usemi wanatabiri, walitabiri, walitabiri. Maana uwepo ukija unafanya kazi, uwepo ukija unabadilisha maisha. Mambo yatokee, mambo yatokee, mambo yatokee, mambo yatokee. Kazi za Mungu zitendeke, kazi za Mungu zitendeke, miujiza itendeke, ponyaji utokee, ponyaji utokee, mabadiliko ya maisha yatokee leo, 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 leo. Yesu, Yesu, Bwana Yesu, Yesu, sante kwa uwepo wako, sante kwa uwepo wako, sante kwa uwepo wako, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu kwa uwepo wako, sante Yesu kwa neema yako, sante Bwana Yesu kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa uzima, kwa uzima. Pokea uzima, kila moja pokea uzima, kila moja pokea uzima, kila moja pokea uzima, kila moja pokea majibu uweponi mwa Bwana, uweponi mwa Bwana, uweponi mwa Bwana. Yakarababa, mwambie Bwana kila kinachoambatana na uwepo wake ukutane nacho, kitendeke maishani mwako. Uwepo wa Mungu unapokuja, mambo mengi hutokea, mambo mengi hutendeka, mambo mengi hutokea, mambo mengi hutokea, watu wanabadilika. Uwepo wa Mungu ulipoingia nyumbani kwa Zakayo, mambo yakubaki kama ilivyokuwa. Uwepo wa Mungu uliposhuka nyumbani kwa Kornelio, kila mtu alijaa Roho Mtakatifu, kila mtu alinena kwa lugha, watu walishangaa, watu walishangaa. Uwepo wa Mungu uliposhuka kwenye chumba cha juu, watu wanena kwa lugha, lugha mbalimbali za wanadamu na za malaika. Yakarababa, yapakarababa, yapakaraboseke, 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 yapakaraboseke. Uwepo wa Mungu uliposhuka kwenye hekalu la Sulemani, makuhani hawakuhudumu tena, makuhani hawakuhudumu tena. Mungu alihudumu, watu walipona, watu walibarikiwa, watu walifunguliwa, watu walifunguka, watu walipokea miujiza. Mungu atende sasa, Bwana atende sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Tamani kila ambacho kinaambatana uwepo wa Mungu kikutane na maisha yako leo, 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 katika jina la Yesu. Yakaraboseke, yapakaraboseke, yapakaraboseke, yapakashakaya baba. Usinyamaze kimya, kila moja omba, kila moja nena mbele za Bwana, kila moja nena mbele za Bwana. Mwambie Bwana usinipite, maana Mungu amekuja.
Maana Mungu amekuja, maana Mungu amekuja, maana Mungu amekuja. Mwambie usinipite, mwambie usinipite. Roho wa Mungu kutana kila moja. Roho wa Mungu tembelea kila moja, tembelea kila moja, tembelea kila moja. Roho Mtakatifu tembelea. Kuna watu Mungu ameanza kusema nao. Kuna watu Mungu anajibu maswali yao. Kuna watu wanasema, watu wanasikiaje sauti ya Mungu? Walishauliza mara nyingi kwamba watu wanaposema Mungu ameongea na mimi, wanaelewaje na Mungu anaongeaje na watu? Kuna watu wanasikia Mungu akisema nao kwa mara ya kwanza. Wengine wanasikia sauti ya wazi inasema nao, wengine sauti ya ndani inasema nao, na Mungu anajibu mambo ambayo yalikuwa ni maswali yako. Anajibu mambo ambayo yalikutatiza, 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 yalikutatiza. Yapakarababababa yamandaraboshaka yapakaraboseke yapakaraboseke yapakarabosaka yapakarabosaka yamandarabosaka. Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia kwamba kuna mtu alikuwa amekaa kanisani kwa muda, lakini mara zote alikuwa bado ana mashaka akijiuliza, hivi niko mahali sahihi? Hivi Mungu umekusudia niwe hapa? Na hivi ninavyoongea Mungu anakujibu, wala sio maneno yangu. Mungu anasema na wewe. Una jambo Mungu anakuambia kwa habari ya kukuthibitishia ya kwamba uko mahali sahihi, ya kwamba uko mahali ambapo Mungu amekupanda. Ya mandaraboseke ya mashakaraboseke ya pakarabosaka ya pakarabosaka. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, peke yako ni Mungu. Tumekuja kukuabudu, tumekuja kuabudu jina lako, tumekuja kulicha jina lako, tumekuja kukuhimidi. Unayestahili kuabudiwa, unayestahili kuhimidiwa. Yakarabosaka, mbingu zinakuinamia, malaika wanakuinamia, mbingu na nchi zinakuinamia, unabaki ni Mungu. Na leo tunaleta heshima zetu kwako, leo tunaleta heshima zetu kwako, leo tunaleta utukufu kwako. Unaostahili utukufu wote, unastahili enzi na adhama zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yapakarabosaka oramasakaraba yakarabosaka yambandarabosaka. Watu wengi wamepona katika uwepo huu. Mungu ameponya, Mungu ameponya. Tumemwamini Mungu kwamba kama katika Biblia kila mahali ambapo Mungu alishuka mambo mapya yalitokea. Mungu aliposhuka katika hekalu la Sulemani mambo yalitokea, watu waliimba, Mungu akahudumu. Makuhani hawakuhudumu tena, maana Mungu alikuwa amekwisha kuingia kwenye kuhudumu. Wingu lake lishuka. Mungu alishuka mara kadhaa katika hema, alishuka mara nyingi katika hema, watu wakasikia sauti yake. Mungu akasema nao mdomo kwa mdomo. Mungu akazungumza na watu wake waliokuwa hawajatabiri wakatabiri. Roho wa Mungu akaenda mpaka kwenye kambi zao. Eldadi na Medadi wakatabiri. Musa akasema kwa uwepo huu, kwa uwepo huu. Musa akasema kwa uwepo huu natamani kila mwana wa Israeli angekuwa nabii na angetabiri. Musa akasema kwa uwepo huu ningetamani kila mwana wa Israeli angekuwa nabii na angetabiri. Yakarabosaka, yakarabosaka. Kuna uwepo, kuna maachilio unashuka juu ya watu, kuna neema inashuka juu ya watu, kuna nguvu mpya inashuka juu ya watu, kuna wingu jipya linashuka juu ya watu, kuna wimbi la nguvu za Mungu linashuka juu ya watu, linawapa furaha wasio na furaha, Linawaponya walio wagonjwa, linafungua waliofungwa, linaondoa kazi za giza katika maisha yao. Yakarabosaka yakaraboseko yabazanda. Sante Yesu.
Roho wa Bwana anasema, wewe ambaye umefungwa na tabia ambayo huitaki lakini imekushinda, ni wakati wa uponyaji, njoo madhabahuni.
Huu ni wakati wa Bwana, huu ni wakati wa Roho Mtakatifu. Yakarabosaka. Na kama nilivyosema, uwepo wa Mungu unapokuja katikati ya watu, Mungu anaanza kufanya kazi na watu hawabaki kama walivyokuwa. Isaya anashuhudia siku ambayo alikutana na Mungu uso kwa uso, siku ambayo Mungu alitokea na Isaya akajikuta yupo katikati, amemezwa katika uwepo wa Mungu. Akasema katika mwaka ule aliyokufa Uzia, nalimwona Bwana, nalijikuta kwenye uwepo wake, nalijikuta nimezama uweponi mwake, nalijikuta uwepo wake umenifunika. Anasema kaona ameketi katika kiti chake cha enzi, lakini pindo la vazi lake limejaza hekalu. Ndipo nilipoanguka chini. Anasema, ole wangu kwa sababu nimemwona Mungu mfalme wa wafalme, nimemwona Mungu na mimi bado niko hai. Akasema, ole wangu kwa sababu nimemwona Mungu. Mungu akatuma malaika, akaleta koleo, akachukua kaa la moto kutoka madhabahuni, akapitisha kwenye kinywa cha Isaya. Baada alisema, nimemwona Mungu, nami nina midomo michafu na nakaa katikati ya watu walio na midomo michafu. Uwepo wa Mungu unapokuja, moja mambo unafanya ni kumwonyesha njia ambazo haziko sawa mbele za Mungu. Mtu ambaye amemwona Mungu halafu akabaki na njia zisizompendeza Mungu, hajamwona Mungu. Hakuna aliyemwona Mungu akabaki kama alivyokuwa. Simoni Petro alimwona Yesu akasema, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kwa sababu uwepo wa Mungu, moja mambo unafanya, unamwaga roho ya toba katika mioyo ya watu ambao kwa namna nyingine yoyote ile hawakuwa na toba ndani mwao, hawakupata hatia ya makosa na njia sio safi mbele za Bwana. Sio hivyo tu, uwepo wa Mungu ukamfanya Isaya akasikia sauti ya Mungu, akasikia kama ndiye anaweza kurenew utumishi wake, kufanya upya huduma yake. Alikuwa ametabiri kwa miaka mingi, alikuwa amekuwa nabii kwa miaka mingi, lakini siku akasikia kana kwamba anaitwa upya tena. Akasikia sauti namwambia, ni mtume nani? Isaya akasema, nipo, nitume mimi, niko tayari. Uwepo wa Mungu unaumba utayari wa kutumika. Hakuna aliyeingia kwenye uwepo wa Mungu halafu akatoka hajakutana na utayari wa kutumika. Hakuna mtu amewahi kukutana na Mungu akakutana na uwepo wake akamemezwa na uwepo wa Mungu halafu akatoka, utayari wa kumtumikia Mungu haujaingia ndani mwake, hajatokea, hajatokea, hajatokea. Simoni na wenzake walipokutana naye walikuwa wavuvi, wanakula kwa uvuvi, wanalisha familia kwa uvuvi, Wanajenga nyumba zao kwa uvuvi, wanavaa kwa uvuvi, na kila kitu kinategemea uvuvi. Lakini walipokutana naye akasema, kuanzia sasa mtavua watu. Waliacha vyote. Hakulekutana naye akakosa kukutana na utayari wa kumtumikia. Ambaye anasema alikutana naye na halafu akakosa utayari wa kumtumikia, hajakutana naye bado, wala hajamwona. Aliyemwona hawezi kukosa utayari wa kumtumikia. Naomba kama umebaki kule nyuma, maana njia na tabia zisizompendeza Mungu saa ingine zaweza kuwa si mambo unayoyatenda, zaweza kuwa mambo usiyoyatenda pia. Zaweza kuwa yale Mungu anakutaka uyatende na hauyatendi, hiyo nayo yaweza kuwa ni njia hiyo hiyo isiyompendeza Mungu. Kama umebaki na unasikia Roho wa Mungu anazungumza na wewe, endelea kuja mbele bado. Leo ni siku ya mgeuko, ni siku ya transformation, ni siku ya mabadiliko, ni siku ya kufunguliwa, ni siku ya kufanywa upya, ni tarehe ya kufanywa upya. Waliona kiu ya kufanywa upya waje mbele Bwana wafanye upya katika jina la Yesu. Wanaosikia kuwa na njaa ya kufanywa upya waje Mungu awafanye upya siku ya leo katika jina la Yesu. Jione kwamba upo uweponi mwa Mungu. Jione kama Mariamu alipojiona uweponi mwa Mungu akasema, yote na kutolea. Akaleta kibweta cha maramu ya nado safi ya thamani kubwa, akaitoa kwa Yesu. Alafu akakaa miguuni pake akasikia neno la Mungu. Yesu akamwambia, umechagua fungu jema, na fungu hili hutaondolewa. Thamani ya maisha yako ni Yesu. Kijana, thamani ya ujana wako ni Yesu. Thamani ya nguvu ulizo nazo ni Yesu. Thamani ya kazi unayoifanya ni Yesu. Thamani ya utumishi unaofanya ni Yesu. Thamani ya vyote ulivyo navyo ni Yesu. Thamani ya ubaba wako ni Yesu. Mama, thamani ya umama wako ni Yesu. Bila Yesu hakuna thamani tena. Bila Yesu ni uharibifu. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo hii nimekuja mbele zako katika uwepo wako na nguvu za uwepo wako, ili niyatoe maisha yangu yawe ni yako kabisa. Katika jina lako Yesu, ninajisalimisha mbele zako na mikononi mwako. Nimekuja unitengeneze, nimekuja unitengeneze. Kwa sababu yako ninayoshindwa. Nimejitahidi kwa nguvu zangu kwamba nikupendeze, na mara nyingi nimekuhuzunisha, mara nyingi nimekukosea. Iko tabia imekataa kuondoka, nami naijua na wewe pia unaijua. Hii ninaileta kwako, Hii ninakupa wewe, hii ninakukabidhi leo, kwa sababu imenishinda. Sitaki lakini imenishinda. Sitaki lakini imenivuta. Siku zote imenivuta. Leo ninaikataa. Leo ninaikataa. Ninaileta msalabani. Ninaikabidhi msalabani. Ninaigongomelea msalabani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimekuja, nimejisalimisha. Ninaomba unifanye upya. Unifanye upya. Nina maeneo ambayo hata mimi mwenyewe ninapojitathmini nimeharibika mikononi mwako. Nimeharibika. Naona uharibifu. Naona uharibifu. Naona uharibifu. Naona uharibifu. Nimekuja mbele zako, unifinyange tena kama mfinyanzi alivyofinyanga chombo kikaharibika, akakiharibu tena ili atengeneze kipya, na akatengeneza kipya kwa magurudumu. Na mimi naomba utengeneze chombo kipya ndani yangu, niwe chombo kipya, niwe chombo kipya, niwe mtu mpya, niwe mtu mpya, niwe mtu mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unipe nguvu ya kushinda ukale, unipe nguvu ya kushinda ukale katika jina la Yesu. Nipe neema leo kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, katika uwepo huo, katika uwepo huo, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisafishe kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya agano, kwa damu ya upatanisho, kwa damu ya ukombozi, katika jina la Bwana Yesu. Niwe chombo kipya kutokea sasa, katika jina la Yesu. Nimekuja mbele zako, uniponye kiroho na kimwili na hata nafsi, katika jina la Yesu. Enda kumwambia Roho Mtakatifu, njoo ndani ya maisha yangu. Sema, Roho Mtakatifu, njoo ndani ya maisha yangu. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Roho Mtakatifu. Nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Sema, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, njoo ndani mwangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nibatize upya, nibatize upya, nibatize upya, nibatize upya kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, anza kupokea, anza kupokea. Kama hujawahi kunena kwa lugha, lugha ya Roho Mtakatifu inakuja, lugha ya Roho Mtakatifu inakuja. Ipokee, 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 ipokee. Ya. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, anointing of the Holy Ghost, anointing of the Holy Ghost, anointing of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zinakujiria, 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 zinakujiria. Endelea kuita Roho Mtakatifu, endelea kuita Roho Mtakatifu. Unapoendelea kuita, utaona nguvu inashuka juu yako. Endelea kuita, endelea kuita, utaona nguvu inakushukia. Endelea kuita, nguvu isiyo ya kawaida inakushukia. Endelea kuita, ita, ita, ita Roho Mtakatifu, ita Roho Mtakatifu, ita Roho Mtakatifu, ita, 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 tayari, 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 tayari. Kuna watu wanatembelewa upya, kuna watu wanatembelewa upya, wanatembelewa upya, wanahuishwa tena. Moto uliozimika unawaka, moto uliokuwa umezima unawaka, moto wa Roho Mtakatifu, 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 nguvu za Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Yes, pokea, pokea, pokea. Yakarabababa, yakarabababa, yaka, pokea, pokea, ije kwa nguvu juu yako, ije kwa nguvu, ije kwa nguvu. Ya. Kiona lugha mpya inakuja, endelea na hiyo hiyo mpya inayokuja. Kiona kuna lugha usioijua inakuja, usiache, endelea hiyo hiyo, endelea kutoa sauti, halafu ruhusu hiyo lugha iendelee, ruhusu hiyo lugha iendelee, ruhusu hiyo lugha iendelee, ruhusu hiyo lugha iendelee. Hiyo ndio ya Roho Mtakatifu. Ukiona Kiswahili kinapotea, inakuja lugha usioielewa, endelea na hiyo hiyo. Ni lugha ya Roho Mtakatifu, ni lugha ya Roho Mtakatifu. Ipokee, pokea lugha ya Roho Mtakatifu, pokea lugha ya Roho Mtakatifu, pokea lugha ya Roho Mtakatifu, pokea lugha ya Roho Mtakatifu. Yakarabosaka, yakarabababa, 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 yataraboseke, yekorabazanda, yandaraboseke, yapakashakaya baba, yetorabazandarababa, yorobokoyabazanda, yamashakaya baba. Akwijire kama mto, kama mto, kama mto, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, mito ya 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 maji yaliyo hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Thank you Holy Ghost. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Jesus. Kuna watu walikuwa wameshapoteza kabisa lile bubujiko la Roho Mtakatifu. Kuna watu waliwahi kujazwa Roho Mtakatifu, lakini ukavu ulikuwa umeshakuwa mkubwa. Ukavu ulikuwa umeshakuwa mkubwa. Ukaufu ulikuwa umeshakuwa mkubwa. Ile mito ya uhai ilikuwa imekwisha kupotea. Ipokee sasa, ipokee sasa, ipokee sasa, ipokee sasa. Pokea mito ya uhai, pokea mito ya uhai, pokea mito ya uhai, pokea mito ya uhai, pokea mito ya uhai ya Roho wa Mungu, ya Roho wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes. Sante Yesu, sante Yesu, maana si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Bwana wetu Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wamefurahia ibada? Sifa kwa Yesu. Haleluya. Wangapi wamepona walikuwa wagonjwa? Wangapi wamepona mwili, magonjwa ya mwili? Wangapi wamepona? Unajua ulikuwa unaumwa kabisa, mwili wako ulikuwa unaumwa namna fulani na unasikia umepokea uponyaji. Naomba nione mkono wale waliopona. Hebu njooni kidogo. Kuna watu wamesikia kupata ushindi, walikuwa na tabia ambazo kwa kweli wenyewe wanapambana nazo, lakini zinawang'ang'ania, lakini leo umesikia umepata ushindi. Hebu naomba nione mikono yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, naitwa Grace Paulo Ramadhani. Mimi Mungu amenisaidia, nilikuwa nasumbuliwa mwili, ulikuwa miguu inaniuma, kichwa kinaniuma, nasikiaga kizunguzungu, lakini kwa sasa nimepona, ni mzima.
Ametoa sauti ya chini, sidhani kama wengine wamesikia. Gift, unaweza kumsaidia kurudia maneno aliyosema. Sema amesemaje?
Anasema mwili wake ulikuwa unaumwa, mabega yake, viungo vyake vilikuwa vinaumwa, kwa hiyo anajisikia yuko huru, amepona.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Asante. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Victoria Schinga. Kwanza napenda kumshukuru Mungu ameniokoa. Nilikuwa nimetumbukia dhambini lakini amenirejesha tena. Kitu kingine, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo lakini Mungu pia ameniponya. Jambo lingine la tatu, sijawahi kunena kwa lugha lakini leo nimenena kwa lugha. Namshukuru Mungu.
Amen. Barikiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neema Matias. Yaani nilikuwa najisikia mwili unaniuma. Kwanza tulipoingia pale getini, nikaona mwili yani hauna nguvu kabisa. Lakini baada ya kusikia ule wimbo wanaimba, yani nikasikia nguvu ya ajabu kabisa, na natamani kulia tu yani na kuomba nibubujike tu mbele za Mwenyezi Mungu, ila nimemuona Mungu. Mbarikiwe sana.
Na umeshapona.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Amen. Sifa kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Abeli. Ni majuma ya wiki mbili nilikuwa naumwa miguu, ni kuanzia kiunoni mpaka kwenye miguu, nilikuwa nahisi ganzi ambapo nilikuwa siwezi kutembea vizuri. Nilikuwa nakushindwa hata kuja ibadani, ibada za katikati. Lakini ninamshukuru Mungu kwa leo, maana kwanza nilikuwa nyumbani na sita niende kanisani. Kuna roho nyingine inaniambia nenda, nyingine nasema hamna usiende. Ila nikasema inabidi niende kanisani kwa jina la Yesu. Nikanyanyuka, nikawa nimeshajiandaa. Nilipofika kwenye lango hapa, nikasikia sauti inaniambia umepona mwanangu. Nikaingia. Nilipoingia baada ya baba kuwa amekuja hapa mbele, nikasikia nguvu ya ajabu ambayo inatoka kuanzia kwenye kiuno mpaka kwenye miguu, inaondoka kwa nguvu. Na Mungu akawa ameniponya hivyo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Nimeponywa, sihisi ganzi na miguu naweza kutembea vizuri.
Haleluya, makofi kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Jonas Richard Chilongani. Nilikuwa na tatizo nikisimama ndani ya dakika 2 tu miguu inachoka kabisa, nakaa chini, lakini kwa leo nimesimama ndani ya dakika 10 na sijachoka, na kwa sasa najisikia vizuri kabisa.
Chilongani umepona. Huyu Chilongani amekuja kuokoka leo na amepona. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, nilikuwa nasikia uchovu, lakini askofu alivyoniombea ukaisha. Amina.
Huyu mtoto huyu kuna kitu kilikuwa kinamfuatilia, kinatafuta kumfanya atumikie ufalme wa giza au awe chini ya vifungo vya giza na atumike bila kujielewa. Hicho kitu kimevunjika leo kwa jina la Yesu, na mpango mbaya wa adui hautasimama tena katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi usiku wa kuamkia leo nililala mahali hapa nikimlilia Mungu kwa habari ya ibada ya siku ya leo. Kuna vitu nitamani kuviona mpaka asubuhi sikuweza kulala. Wakati nimerudi nyumbani nikapumzika, Mungu akaniambia kitu. Lakini wakati nimekuja kanisani nimechelewa kidogo, Mungu akaniambia kwamba siku ya leo kuna nguvu yangu itakuwa kama mafuriko. Lakini wakati ambapo nguvu ya Mungu ilianza kutembea, tukatoka mbele, Mungu akaniambia mimi ni Mungu mwenye wivu juu ya kanisa. Utukufu wangu juu ya kanisa sintawapa mashetani. Mungu abariki.
Haleluya. Utukufu wa Mungu hatawapa mashetani. Haleluya. Kanisa, tukae katika uwepo wa Mungu na Mungu azidi kutukuzwa. Barikiwe sana. Karibu mtu wa Mungu.
Mimi Mungu amezungumza na mimi kwa habari ya mwana mpotevu. Nashukuru ilikuwa ndio neno la wiki ya watoto wiki iliyoisha. Maandiko yanasema
Mungu awabariki sana. Unaweza mkaa.
mwana mpotevu alisema,
Barikiwe sana.
I will arise and go to my father, kwamba nitasimama, nitainuka na nitakwenda kwa Baba. Akazingatia na akaamua kwenda kwa Baba. Sasa Mungu alichozungumza na mimi amesema kwamba kanisa tuzingatie tunayofundishwa, tuzingatie tunayoelekezwa. Pengine wengine uzingativu wetu ni kidogo au wengine ni hafifu, kwa hiyo tuongeze uzingativu. Ndivyo ambavyo Bwana amesema na mimi. Amen.
Amen. Barikiwe na Bwana. Tufanyeje? Wangapi wamesikia hilo neno? Tufanye nini? Tuzingatie. Kuzingatia maana yake kwenye maandiko yale iliandika katika muktadha unaosema haleluya. Kwa hiyo neno tuzingatie inamaanisha turudishe ufahamu. Kuna namna Mungu anataka akisema tumwelewe. Kuna namna anataka tujitambue sisi kama kanisa la Mungu tunatakiwa kuwaje, tujitambue, turudi kwenye kujitambua tena. Haleluya, haleluya, amen. Jamani, tumpe Bwana Yesu tena makofi. Biblia inasema katika kitabu cha usifungue, sina mpango wa kusoma hapo. Nitaka kukumbusha tu kwamba kitabu cha pili cha Wafalme sura 5 pale, wakati wakiwa naweka wakfu hekalu, Walawi waimbaji waliimba. Walipoimba nyumba ile ikajawa nguvu za Mungu, ikajawa utukufu, kukawa na moshi ukaijaza nyumba ile, utukufu wa Mungu ukawa mwingi. Na maandiko yanasema makuhani siku hiyo zile taratibu zao za siku zote hawakuzifanya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kwa masaa tuliyofikisha na kazi ambayo Roho Mtakatifu amekwisha kuifanya au Mungu amekwisha kuifanya, muda wangu wa kuhudumu umeshapita tayari, kwa sababu jambo hili si geni. Roho Mtakatifu akihudumu au Mungu akihudumu, waliopokea, naamini kila mtu amepokea, tunakuwa tayari Mungu ametuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pengine kama Mungu atanipa ruhusa, kile ambacho nitaka kusema leo na nimekisema kwenye ibada ya asubuhi, ninaweza kukisema tena ibada ijayo. Lakini point nilikuwa nimesema, nilikuwa nimesoma katika kile kitabu cha Mwanzo. Hiyo unaweza sasa ukafungua ukitaka. Sitahubiri, lakini nataka tu nikupe andiko tulojifunza wale tulikuwa pamoja asubuhi, na ndio nilikuwa nifundishe leo, lakini nimempendeza Bwana kufanya zaidi ya mahubiri. Mungu akiuisha nafsi iliyokuwa imechoka amefanya jambo kubwa. Akiponya waliokuwa wagonjwa amefanya jambo kubwa. Akirejesha waliokuwa wameshindwa na nguvu za dhambi wakapona wakawa na utakatifu, amefanya jambo kubwa. Na hata mahubiri nayo yanatafuta hilo hilo. Haleluya. Mahubiri yanatafuta wenye dhambi waache dhambi, walioshindwa waweze, yanatafuta wagonjwa wapone, watu wasikie sauti ya Mungu, watu wabadilike na kadhalika. Kwa Mungu akisha kuyafanya hayo, ambayo ndio maana na sababu za kuhubiri, hata tusipohubiri ambacho tungekipata kwa kuhubiriwa tumekipata tayari. Lakini nitaka kusoma haya maandiko yameandikwa katika kitabu cha Mwanzo 38 mstari wa 27 mpaka mstari wa 30, unaosema, ikawa wakati wa kuzaa walikuwepo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja, akatoa mkono mzalisha, akatoa uzi mwekundu, akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka. Mzalisha yule akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame.
Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi, na likimaanisha kutoka kwa nguvu. Peresi maana yake ni kupita kwa nguvu. Haleluya. Haleluya. To force your way through ndio Peresi. Forcing your way through. Pita kwa nguvu ndio Peresi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari wa 30 unasema akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Zera ikimaanisha hiyo hiyo scarlet. Scarlet ni ile rangi ya ule uzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo ambalo Roho Mtakatifu alinipa leo ili niseme na kanisa lilikuwa ni kwamba, unajua, nilikuwa nafuatilia katika Biblia, kama mtanikumbusha, labda siyakumbuka mimi, wengine, kwenye rekodi za Biblia kumetokea rekodi za watu waliozaliwa mapacha mara mbili. Haimaanishi kwamba mapacha walikuwa ni hao tu, ila walioandikwa kwenye Biblia ni mara mbili. Haleluya. Mapacha waliozaliwa na Isaka kwa Rebeka, kwa maana ya Esau na Yakobo, na hawa mapacha waliozaliwa kwa Yuda kupitia Tamari, ambao ni Zera pamoja na Peresi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina kumbukumbu ya kuwa nimesoma mahali pengine ambapo mapacha walizaliwa na ikaandikwa kwenye Biblia. Haimaanishi hawakuzaliwa mapacha, wapo waliozaliwa lakini hawakuandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa mimi kuna mahali sikusoma au nilisoma nikapoteza kumbukumbu, kinikumbusha nitashukuru, lakini hao ndio naowakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mapacha hao, hizo seti mbili za mapacha, wote walipozaliwa ni kama kila mmojawapo alikuwa na uelekeo tofauti na mwenzake, na si tu tofauti, lakini unaupingana. Ni tofauti lakini unapingana. Mmoja ni mpinzani wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja ni kinyume cha mwenzake, ni mapacha. Asubuhi Roho Mtakatifu akanipa ufunuo, akaniambia ya kwamba katika kila jambo kwenye maisha ya mwamini lina pacha wake ambalo ni mpinzani wake. Ukitaka ukue kihuduma, kuna pacha shughuli yake ni kufanya urudi nyuma kihuduma. Haleluya. Ukitaka ufanikiwe kwenye ndoa, kuna pacha wake, ye shughuli yake ni kutaka ndoa iharibike. Shughuli yake ni hiyo. Kila Yakobo ana Esau na kila Peresi ana Zera. Haleluya. Kila Yakobo ana Esau na kila Peresi ana Zera. Na mambo haya ni pacha yako, alipo huyu na huyu mwingine yupo, wamezaliwa pamoja, walikuwa tumboni pamoja. Wale wawili wakiwa tumboni, Mungu akamwambia mama yao, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu zitashindana toka tumboni mwa mama, ila mkubwa atamtumikia mdogo. Haleluya. Hawa Zera na Peresi, huyu ndugu anataka kuzaliwa kwanza, anaitwa nadhani mpango sijui ilikuwa zaliwe Peresi, labda kwa namna fulani Zera akataka kutangulia, lakini katika namna ambayo haitokei sana, nimesoma soma kwenye vyanzo vingine vya taaluma, nikakuta wataaluma wanasema jambo kama hilo lawezekana hata katika uzazi wa kawaida, mapacha wawili wakizaliwa. Lakini akasema mwandishi yule akasema ni jambo ambalo ni nadra sana, Yaani si jambo linatokea mara nyingi, japokuwa kisayansi si jambo la ajabu likitokea hivyo, lakini ni nadra kutokea kwamba mmoja ametoka, alitaka azaliwe, mara ghafla karudi nyuma, halafu aliyekuwa nyuma ndiye akazaliwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama ni watu walikuwa wanashindana nani awe mbele ya mwingine. Ni mapacha lakini wanaopingana, ni mapacha lakini wanaoshindana. Haleluya! Ni mapacha ila wanashindana, wana agenda zisizofanana, lakini agenda hizo hizo zinapingana. Mmoja anataka awe na nguvu kuliko mwingine, na mmoja anataka amshinde mwingine, awe juu ya mwingine. Mmoja anataka apate na mwingine akose, na mwenzake akose. Haleluya! Kwa hiyo wakiwa wanazaliwa, huyu aliyetaka kutangulia kuzaliwa kwa namna ambayo Biblia haikutoa maelezo, akarudi nyuma, na halafu yule ambaye alikuwa azaliwe baadaye, mara ghafla kapita akazaliwa. Hakuna aliyemvuta, alichomoka kwa nguvu mpaka mzalisha anashangaa. Wale ambao wamefanya kazi za ukunga wanajua wanavyozalisha, na waliowahi kujifungua pia wanafahamu. Haleluya. Wakati mwingine inakuwa sio jambo jepesi hivyo, lakini ndugu alitoka, hakuhitaji mkunga msaidie, hakuhitaji daktari mvute, hakuhitaji chochote, alitoka kwa nguvu mpaka mkunga akamshangaa, akasema, wewe mbona umetoka kwa nguvu? Biblia ya Kiingereza imesema ni namna gani umepenya kwa nguvu kiasi hicho, namna gani umefanikiwa kupenya namna hiyo. To break forth, ametumia neno ku break forth. How you have broken forth for yourself. Ndivyo Biblia ya Kiingereza ya Amplified Bible inavyoongea. You have broken forth for yourself. Umejifanyia upenyo wewe mwenyewe, umejitengenezea upenyo kwa nguvu na ukapita. Kwa dakika moja au mbili tatu, mwisho tatu, niseme hivi kwamba mfumo ulivyojiseti wa dunia, hasa baada ya anguko kwenye ulimwengu wa roho na usio wa roho, ukitaka kwenye maisha yako upenye kwa namna yote ile, iwe ni huduma, si tulioko kwenye huduma, iwe ni ndoa kwa mlio kwenye ndoa, iwe ni biashara, iwe ni maisha yoyote ya kiroho na mengine yote unaweza kuongeza kwenye orodha. Dunia na mifumo yake yote, kuanzia ya ulimwengu wa roho na usio wa roho, haina urafiki wa kukuhudumia kwamba ikusapoti kwa namna nyepesi ujikute tu unaendelea mbele. Kwamba dunia tu na mifumo yake ya ulimwengu wa roho na usio wa kiroho ikusapoti ujikute tu unainuka, au ujikute tu huduma yako inapanda tu inaenda. Hakuna kitu cha namna hiyo, na dunia haina urafiki wa namna hiyo. Jina la Yesu libarikiwe. Nyakati zote kama huduma yako ni Zera, kutakuwa na Peresi, au ni Peresi, kutakuwa na Zera. Haleluya. Kama ni Esau, kutakuwa na Yakobo, na kama ni Yakobo, kutakuwa na Esau. Mtanyang'anyana. Unataka kupata baraka mzaliwa wa kwanza, atakuwahi kama hujaelewa utaratibu vizuri. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo nyakati zote utakutana na nguvu inayopinga kile unachotaka kuwa na unachotaka kuwa nacho na unachotaka kufanyika. Haleluya.
Na ili uweze kutokeza, ili uweze kupata, ili uweze kufika, tumia au pita kwa nguvu. Kiswahili cha lile neno la Kiingereza, break forth for yourself. Pita kwa nguvu. Mwambie jirani yako, pita kwa nguvu. Haleluya. Pita kwa nguvu. Unajua hata kufufuka kwa Yesu haikuwa jambo jepesi. Achilia mbali yale ambayo hayaonekani kwenye ulimwengu wa roho, mapepo na mauti ilimkamata huko kwenye ulimwengu tusioona. Huku nje walinzi waliwekwa na jiwe la kutosha likawekwa na muhuri ukapigwa, hatoki mtu hapa. Haleluya. Sema alipita kwa nguvu. Angesubiri wamtolee jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angesubiri wamtolee jiwe. Utaratibu wa kufufuka ulikuwa umeshapangiwa utaratibu kwamba hili jambo halitafanyika. Alipita kwa nguvu. Mnanielewa? Bartimayo hakufumbuliwa macho hivi hivi. Kulikuwa na watu walikuwa nasema mtu wa aina yako hafai kuwa kwenye msafara wa Yesu. Rudi nyuma, nyamaza kimya, usiongee. Haleluya. Alikuwa anatafuta mambo mawili. Jambo la kwanza, afunguke macho. Jambo la pili, atembee na Yesu kwenye msafara. Na yote mawili kulikuwa na watu wako serious, hawako tayari kuona jambo hilo linatokea. Mwambie jirani yako usifanye uzembe. Haleluya. Kule nje zamani walikuwa wanasema usilemae. Yaani ukikaa umelemaa unafikiri utapona hivi hivi. Bartimayo hakupona hivi hivi. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Mimi nimekuja mniombee. Bartimayo hakupona hivi hivi. Watu wanasema hakuna kupona hapa, rudi nyuma, nyamaza kimya. Bartimayo anasema mimi najua nachofanya, siwasikilizi, napita kwa nguvu. Haleluya. Akapiga kelele, wanakataa, napiga. Akajua hapa bila nguvu hapa nabaki kipofu na Yesu ataenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajua hapa bila kupita kwa nguvu Yesu ataniacha hapa, nitabaki omba omba. Na mimi nataka kuhama omba omba. Wangapi wanataka kuhama omba omba? Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wanasema nataka kuhama omba omba, hapa sina mzaha. Napita kwa nguvu. Wanamkataza, anapita kwa nguvu. Wanamkataza, anapiga kelele. Mwisho bila wao kutaka, Yesu akamwita na akapona na akaona. Mnafahamu mwanamke mmoja mwenye dhambi ambaye mji mzima unamuita mwenye dhambi, hata wenye dhambi wanamuita mwenye dhambi. Yeye anasema hata kama si ni wenye dhambi, lakini wewe unatuzidi. Yaani wewe ni mwenye dhambi zaidi. Haleluya. Akasikia Yesu yuko kwa Simoni Farisayo, amekuja kula, wamemwalika. Na yeye ametafuta namna ya kuacha dhambi. Ameshindwa, nani anamsaidia kumwondolea dhambi? Hazitaki. Na watu wote wanamuita mwenye dhambi, hata wenye dhambi wanamuita mwenye dhambi, na wanaona zake ni kubwa kuliko za kwake, za kwao, hawataki hata kushirikiana naye, maana zake zimezidi. Yule dada anataka kuachana na dhambi, yaani hakupiga hodi. Unajua angepiga hodi asingeingia. Tunaelewana? Yule dada angesema mimi Bwana nimesikia Yesu yuko hapa, nimeona nipige hodi niongee na Yesu, asingeingia. Haleluya. Yule dada alijua Yesu yumo, yumo, kabisa yumo humo ndani, ndio naenda. Haleluya. Wakashitukia pyo, ameshafika high table pale Yesu amekaa, ameshafika, ameshapiga magoti tayari, bila kuuliza mtu, ameshafungua mafuta yake, manukato yake, ameanza kumimina. Hawajaelewa vizuri, ameanza kulia, machozi anadondokea katikati ya manukato, anatengeza mchanganyo wa machozi na manukato. Haleluya. Hawajaelewa sawa sawa, Akafungua nywele kama alikuwa amebana kibano, akaondoa kibanio, halafu akaanza kufuta ile miguu ya Yesu na nywele zake. Watu wakaona mambo haya ni serious. Kumtoa hawawezi, maana mwenye kufutwa na kumiminiwa mafuta na machozi hajasema lolote. Wakaanza manunguniko, huyu angekuwa nabii asingejua huyu ni mwenye dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekuwa ni mwenye dhambi. Dada yuko busy, angesema wasikilize. Unajua we hutaenda popote kwa sababu wanavyokusema wewe unasikilizaga. Mwambie jirani yako kusema ndio shughuli yao. Kama hutaki kusema, nimeshasema mimi. Kukusema we ni kimbelembele ndio shughuli yao. Kukusema unajifanya ndio shughuli yao. Haleluya. Kukusema hutafika popote ndio shughuli yao. Kukusema hata sisi tulijaribu hivyo hivyo na wewe ni nguvu ya soda ndio shughuli yao. Wewe endelea. Yule dada angewasikia wanavyosema, angejua huyu ni mwenye dhambi. Unajua angeacha. Si wewe unaachaga kwa sababu ya hayo maneno. Muulize jirani yako, umeshaacha mangapi? Si hata ibada zingine umeshaziacha kwa ajili ya hayo hayo. Si hata baadhi ya sadaka umeshaacha kuzitoa kwa sababu ya maneno hayo hayo. Haleluya. Angesikiliza yule dada, ninakwambia angebaki na dhambi zake, maana angeondoka. Wakaongea, Yesu anasikia na yeye anasikia. Lakini yule dada akajua kilichonileta na kielewa, nimekuja hapa kuachana na dhambi. Haleluya. Na mpango wangu wa kuachana na dhambi hauamriwi na mawazo ya mtu. Ni mimi na Yesu tumeshakutana. Sihitaji mtu wa katikati. Yesu na mimi tumeshakutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho Yesu akamuuliza, wewe Simoni, tangu nimeingia hapo umeshaniosha miguu? Hakuna. Umeshanipaka mafuta? Hakuna. Huyu dada tunaona vile nipaka mafuta na kunilia machozi yake na nini na nini na nini. Sasa kwa nini asisamehewe dhambi zake zilizo nyingi? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasamehewa mbele yao, wafurahi sawa, waseme hamna bwana, ulivyokuwa unaishi hivyo umesamehewa. Amesamehewa, ndiye ameshasamehewa hivyo. Wacha wabaki na historia, wewe umeshavuka tayari. Yaani wewe mwenyewe unajipitisha. Mwambie jirani yako, jipitishe mwenyewe, jitengeneze upenyo mwenyewe, pita mwenyewe, chomoka mwenyewe, pita kwa nguvu katika jina la Yesu. Ukitaka kutoka umaskini, pita kwa nguvu, badilisha namna yako ya kufanya kazi, badilisha mipango yako, pita kwa nguvu. Haleluya. Ukitaka kupata kibali, tengeneza network kwa nguvu. So utaki kutengeneza network, kibali unatoa wapi? Hata watu usalimii, hata wengine wageni wakija ukaribishi, we network utatoa wapi? Na huna network, huna kibali. Maana kibali ni network. Yeah, kibali ni network. Huna network, sasa kibali ndio nini? Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Watu nawapita kama huwaoni. Kibali unatoa wapi? Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nimalizie kwa kumsema yule dada alienda kupona. Wacha niachane, niseme Daudi. Daudi alienda kwenye vita, akakuta kuna jamaa na watukana matusi yasiyo ya kawaida, natukana Mungu wao, natukana wao, natukana mfalme, natukana kila kitu chao. Daudi akamsikiliza akasema, huyu jamaa hakuna mtu anaweza kupigana naye. Kwani mtu akitaka kupigana naye, watu we mtoto nyamaza kimya. Kondoo kwanza umeacha wapi? Haleluya. Kondoo baba umeacha wapi? Yaani usifikiri Daudi kwenda kuua Goliathi ilikuwa jambo jepesi.
Changamoto haikuwa Goliati. Changamoto ni watu waliopinga wazo lake, watu ambao walidharau wazo lake. Ili anaanza kutoa wazo, kuna watu hataki hata kusikia kitu cha namna hiyo. Watu wanakipinga hapo hapo, anageuka mpira na kataa. Mwisho akabahatisha mmoja akampeleka kwa mfalme. Anajaribu kumwambia mfalme, wewe mtoto unataka kufa? Haleluya. Wewe mtoto unataka kujiua? Unamjua wewe Goliati wewe? Haleluya. Mfalme mwenyewe akamkatisha tamaa ya kutosha. Jina la Yesu libarikiwe. Usifikiri alienda bila upinzani. Niko hapa kukwambia kila kitu utakachojaribu kwenda, kila hatua utakayojaribu kwenda, kila hatua utakayojaribu kuinuka ina upinzani, na wewe utapita kwa nguvu kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, nitapita kwa nguvu kwa jina la Yesu. Mwambie napita kwa nguvu kwa jina la Yesu. Shetani anataka ataki, napita. Kuta zijengwe, napita. Wainuke watu wenye nguvu, nitapita. Waseme wewe ni mdogo, nitapita. Waseme huna elimu, nitapita. Waseme huna upako wa kutosha, nitapita. Nitapita kwa nguvu. Nitapita kwa nguvu. Nitapita kwa nguvu. Haleluya. Huwa kuna nyakati zingine naomba maombi kama jifanya kichaa. Unasema hii inapita kwa nguvu. Hata mtu akikuta unaomba anaelewa kuna mtu yuko serious anataka kupita sehemu kwa nguvu. Sasa wewe akitokea unataka kuombewa tu, wewe utapita popote. Mimi sijakataa kuombea, wewe njoo tutakuwa tunakuombea. Ila wanaotaka kupita, kuna wakati mwingine nasema huu mwezi silali nyumbani. Huu mwezi mimi na madhabahu nitapita tu. Haleluya. Mimi nitaishi madhabahuni huu mwezi, silali nyumbani, silali kitandani, nitapita. Nitapita. Haleluya. Nitapita kwa nguvu. Na Mungu akusaidie jambo hilo tuingie. Kale katoto kakasema mimi nataka kuwa wa kwanza. Nazaliwa wa kwanza na kuna maana ya kuzaliwa wa kwanza. Sasa huyu jamaa anataka kunitangulia. Kalimvuta, si kalimvuta, si kalimfanyaje, mkono uliokuwa umetangulia karudi nyuma, kandugu kalitoka kwa nguvu mpaka mzalisha akasema wewe umepita kwa nguvu. Haleluya, haleluya. Mzalisha akasema umepita kwa nguvu wewe. Haleluya. Na Mungu anataka tupite kwa nguvu. Daudi asingeua Goliati kama asingepita kwa nguvu. Yule mama wa kutoka damu yake 12 asingepona kama asingepita kwa nguvu. Asingepona. Tamaduni zenyewe tu na sheria za Torati zilikuwa hazimruhusu hata kusogea pale. Alipita kwa nguvu. Anza kujifunza kuwa unapita mambo mengine kwa nguvu katika jina la Yesu. Unapita kwa nguvu kwa jina la Yesu. Unatengeneza aina ya maisha ambayo unamwamini Mungu mpaka shetani anaogopa imani yako, maana imani yako inapita kwa nguvu. Imani haiogopi milima, haiogopi mabonde, haiogopi kuta. Inapita kwenye milima kama sio milima, inapita kwenye mabonde kama sio mabonde, inapita kwenye kuta, inapasua. Imani hiyo usipokuwa nayo, kuna maeneo hutapita. Na kuhakikishia, kuna maeneo hutapita. Kuna maeneo tunaamini kama tumepoteza akili, halafu tunapita. Jina la Yesu libarikiwe. Tusimame. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Mchana huu wa leo ninaomba neema itakayonisaidia kupita kwa nguvu. Kuna mambo ninayaona yamenizubaisha kwa muda mrefu. Kuna watu niwategemea nikidhani ndio watakaonivusha, wamechelewa kunivusha. Kuna mazingira niliyasubiria kwamba yajitengeneze, Hayana mpango wa kujitengeneza ili niweze kusogea mbele. Sasa mchana wa leo nimesikia neno lako linanihimiza kuanza kwenda na kupita kwa nguvu kama wana wa Israeli. Bahari iliwazuia, wakaamua kuendelea mbele na bahari ikapasuka na wakapita kwa nguvu. Baba, nasema asante. Neema hii naichukua, imani hii naichukua, ujasiri huu nauchukua. Nitapita kwa nguvu. Kila kikwazo, kila upinzani, kila kizuizi hakitanizuia kufika ninapotaka kupita. Nitapita kwa nguvu na nitafika ninapotaka kufika. Nitapata ninachotaka kupata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.